Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa tano juu ya tano kabisa, nikiwa hapa mbele ya uso wenu kwa muda huu kabisa. Na hapa kabisa tunakuwa na thème ambayo inasema mpaka Bukavu igombolewe. Hii ni kihini cha wazalendo ambao wamekamata décision. Kihini maana yake décision, ndio wanasema kihini ni Kiswahili. Tuko pamoja na Patrick. Patrick, salimia wapendwa.
Jambo, jambo, jambo famille mzima, jambo Holly TV Kivu. Tuko pamoja na nyie magharibi ya leo ili kuwaletea updates ya information zetu zenye zilipitikana mchana. Comme d'habitude mlikuwa mshazoea ma information mchana, leo tulifaka retard, tulikuwa sur terrain parce que malalamiko ilikuwa ya mingi, tukapenda tukajishukie yishie shie peke tubalete information exacte na iko vérifiée juu ya kutosha population congolaise yote mu confusion yenye baadui banatutia.
Tulienda mpaka Kibumba leo. Bitu gani tulikutana Kibumba?
Kibumba tulikutana na population yenye inaishi pale, tukuongea nabo juu ya situation yenye abo banaishi
Situation actuelle.
parce que shie tuko chini kidogo na Kibumba, tuko mu ville ya Goma mais hatuko Kibumba, hatutapana position exacte yetu, mais tuko mu ville ya Goma.
Ndio
Tukajideplace mpaka Kibumba tuone situation yenye iko Kibumba, ni situation yenye iko mu journal yetu tuko na bapatia sai, na muendelee tu kufata mbaki scotché ku chaîne yenu, mutapata bitu byote benye tulikuwa nayo sur terrain.
tunakwambia kama mjini Goma hapa ambapo tunakuwa ni mjini Goma, na usiku umekuwa mzuri kabisa, unaenda unaingia. Na hivi ndiko nakwambia mvua ilinyesha kidogo kidogo, lakini kwa ya mingi bwana,
Mvula ilinyesha muvi ni mvula yenye tulikuwa tuko na tarajia sana parce que situation ya vumbi ilikuwa ishakuwa mingi.
mvile kabisa. Ndio
Leo mtu anaweza toka kunyumba saa hii, mtu anaweza toka kunyumba na kati atokake bila vumbi, na walimaji nao wanafurahi sana gisi kamvula kameanguka, paske mkibumba nifasi balikuwa banalima sana.
kubaridi kule.
Kuko baridi na jua ilikuwa ishawaka sana. Saa hii kuko baridi mais mchana jua zilikuwa ziko na waka kule.
Baridi.
Mais hivi kwanza tunaweza sema asante kwanza gisi climat imepima changer, mvula na mimea inaendelea kukomala, population ya Goma itakuwa approvisionnée kuile malimaji yenye inapitikana.
Tulitembea Kibumba sababu tulikuwa tunasikia kama kule kinawaka ngambo ya pili, alafu tukasema acha tusogelee tusikie bitu gani benye biko. Lakini mabombe masasi tulibisikia ngambo ya Kibaya, kule ngambo Kibaya njo kwenye tulisikia mabombe masasi ziko zinalia, na tukajiuliza, tuliuliza wakaaji wa pale kama hawana boga, bakatuambia no, banazoea, habana boga.
Donc inaonesha ke kule ile situation ilikuwa kule, balikuwa tuliza sana ba familie betu ba chaîne yenu ya Holly Kivu TV na Holly Officiel, balituliza sana sana juu ile situation inapitikana kule.
Na Holly Officiel.
Alors tukadécider kumbe kule donc ni vitu vinapitikana sana himafront yenye atuye kama inatokea wapi.
Mafront hapana, hi mafront ujo front ni front tu bumafront sasa manake.
Donc ni wa mingi ndio maana mimi nasema kunapitikana sana kule. Alors population nayo ishazoea magharibi sana pale kuna kuzoea kuwa mapambano, njo tuko naendelea ku nani kuma investigation zetu mu journal zinaendelea.
Me tuekutana na batu mingi abayarudiaka musantre ya Kibumba.
Batu abaya rudia Kibumba bangali huku chini, na ni situation yenye iko déplorable kuangalia gisi manyumba za mingi kule partie ziko vide sana, zingali vide.
Ndiyo
Alors tukapenda tutumie tena message ku gouvernement yetu itie pression mwi njia zenye biko nazo za amani, juu tuangalie kama population yetu tena ingali itarudia kule ngambo za Kibumba kwa tulishinda leo.
Ndiyo, ngambo za Kibumba kabisa, mambo inakuwa matata kabisa na vitu vimeyoyoma kabisa, tukiwa pamoja na dada yetu Kashiha Pande kabisa. Huyu ni dada yetu iko Bagira na tunamsalimia huyu Kashida Kashi, tunakusalimia pale atuambia tumsalimie na pale Bagira Bukavu.
Ni dada yetu anatufata sana, ni dada yetu mwenye naye anatusaidia kutujulisha situation zenye zinaendelea kule Bagira, na tunamwombea Mungu na tunamtarajia magharibi njema kwake kwenye anakutaniwa sai, na Mungu amutie mikono yake kwa situation tunaishi sai kweli.
Tunaingia mupaje sasa ya vita. Leo wazalendo walifanya mapambano pale kwenye wanaita Walungu Centre, na baliingia mpaka Walungu Centre na bakafanya mitingi.
Wazalendo wanapambana sana, wanaendelea sana, wanabiko nasonga mbele kufatana na hizi miezi zinaisha. Wazalendo na performance biko nao sai ni changement ya mingi sana na ni effort ya mingi sana yenye banatumikisha sana ku champ de bataille juu afike mwi niveau ya kufana ma meeting. Ni source ya espoir sana, inaacha tuendelee kuwatia mu mikono ya Mungu juu ya souveraineté nationale ya pays na province mzima.
Normalement kabisa bamefanya kitu moya ya nguvu sana kuona bameingia hata huku ngambo za Ngweshe, ngambo za Ngweshe kabisa banaingia na bamefanya matata yabo pale kabisa na kufanya mitingi pamoja na population kusoko ya Burale.
Kusoko ya Burale leo kulikuwa meeting ya kuonesha gisi waza wanaongoza kwanza mu ile cité, na ni source ya yenye inapatia sana nguvu tena wakati muko muvita kuendelea muko na kamata malocalité fulani fulani, inaonesha kwanza kama muko sur plan psychologique na plan physique gisi muko nguvu kwanza, na itaendelea kuwa na kwasa gisi source ya motivation kuendelea kuwa na kamata ma localité zingine zenye ilikuwa mu mikono ya badui.
Mu village ya groupement ya Bufunyi Kabiba na territoire ya Masisi leo kabisa kuliwaka moto moya hatari sana.
Mu territoire ya Masisi tuliongelea mu journal yetu zinapita jana, tuliongelea gisi front ziko kule, front zinaendelea kule, na kusikia magharibi ya leo kama waza wanaendelea kupigana ni kuonesha kama biko motivé sana, biko motivé sana kuonesha kama coin zote za republique kwenye watoto wa mama biko banaendelea kupigana sana kuvita. Na
Normalement bazalendo ndio biko banasikilikana sana kabisa kushinda FARDC, je ne sais pas pourquoi, mais ya kuko matumaini.
ndio kama FARDC haisikilikana sana mu vita, ni ile FARDC ayo ni armée loyaliste, ni armée ya FARDC, ni armée ya nchi mzima iko reconnue, si ndio?
Ndio.
Na wakati gouvernement banasema, tukisema FARDC tunaona kwanza ku gouvernement mzima, si ndio?
Ndio.
Alors tuko na ongelea amani kwa njia ya karatasi, njia ya maaccord. Wakati tunasema cessez-le-feu, cessez-le-feu ni njo maaccord zeziko kwa kule nani Washington na zilikuwa Doha. FARDC haiko mu position ya kugombana parce que balikuwa basha déclarer cessez-le-feu. Alors à part FARDC kuko wengine sasa force réserviste, ni population iko armée, ni population yenye inajisimama hako inasema tunateseka sana. Wakati wao watu biko nenda biko na signer kule maaccord, adui yeye anaendelea tu kusonga mbele, adui anaendelea kusonga mbele.
Ndio.
Alors population yenye kule mahali ku terrain inasema shie, wakati gouvernement na signer vile, shie tutaendelea kwa protéger migini zetu, mashamba zetu, nyumba zetu na familia zetu. Njo wazalendo wale sasa kazi yao.
Mi nakuambia tu kama kabisa ngambo ya pili kuli leo huku ngambo za Walungu, ngambo za Mugogo kule Wazalendo walionekana hata hapa kusoko ya Mugogo, walionekana kusoko ya Mugogo na wakaongea pamoja na population, wakasema ya kwamba sisi hatuje kupigana kwa muda huu, lakini sababu ni siku ya soko, hatuwezi pigana siku ya soko juu tunaweza poteza bato yetu ba mingi sana, lakini tunapenda tuwaambie kama mtu yeyote, njo message, mtu yeyote mwiko anatumika na bagahoko atakula cha mtema kuni, na mkimjua hata kama ni chef de quartier mwenye iko natumika na bagahoko afanye angalisho, sababu mambo itakuwa matata. Iyi ni ngambo za huku, ngambo za Mugogo, maana leo Mugogo vitu vilikuwa vikieleweka kule kabisa, ngambo za Mugogo kule kabisa. Wandugu wapendwa, nikwambie tu kama ngambo ya Nzimbira, Zibira huku kabisa mambo inawaka kabisa, Chagala mambo inawaka, Murali mambo inawaka, Mwirama ebwane bitu biko matata. Hapa ni Budodo Chisaza, huku ni ngambo za Ngweshe huku kabisa, na hapa kabisa ni Walungu, mu territoire ya Walungu, province du Sud Kivu. Mimi nakwambia ekreptema ya mabale makubwa na madogo zililia kule,
Bon, ni vita, ni vita.
ni vita
Wakati tunasema vita, donc tunapasha tu jiattendre ku kule mabal, tunapasha jiattendre ku son ya mabombe. Ni vita na tutaendelea tu kusupporter kwanza pour le moment, parce que kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
muvile ya Lubumbashi kulipitikana aksida moya ya mbaya sana.
Bon, tuliona, tulipata ile information na tukapata ma video zote.
Ndio
Ni camion ya chauffeur mwenye alikuwa ashalewa.
aligonga bisi,
Chauffeur wakati iko mu état d'ivresse, kisha anakamata volant ya gari ya kabambi vile.
ashalewa, ashakunya sapilo
Alors ni mambo ya kuleta tena huzuni sana.
anaua unaya bisi nakwaka na 27 21
Mina bisi na wana 21 place.
21 place ile 21 nonaya kama kunani kubisi ya Kongo shie
Naona tunashambika
tunashambika moya ya danger. Alors bamama migulu inakatika, bapapa masentire zilichomoka. Donc ni kusema batoto sasa banabakia bayatima. Ulienda na mamako mubisi anakufia pale, ni huzuni moya ya ajabu sana.
ya mingi sana, ya mingi.
Tunasema pole kwa wale wote waliokumbwa na msiba.
Pole sana.
Huku kabisa inakuwa ni hatari kabisa. Ngambo za Kindu banasema ya kwamba watoto wa Kindu wanaendelea kuchunga Kindu yao mzuri ili kwamba adui asije akaingie. Maana M23 ilianza déborder mu niveau ya Kindu na kuanza kutafuta gisi gani banaweza kukamata kale ka centre ya Kindu.
Bon, ni information yenye tunabafikishia fasi yote mahali yote, paske tuko mudunia muzima, information napita mudunia muzima, lakini mukongo muzima kwenye munatusikia, wakati auyasikia information nasema kama situation iko mubaya, jikazo baki calme, usipanique sana.
Batu mingi banasema kama Kolomboka ayasema atulale.
Jo hiyo source d'information yenye muko nayo na waletea ma information zeziko si.
Holly Kivu TV na Holly Officiel tunakupatia information zenye hazina vumbi. Donc ni information zenye ziko bien sana, bila shaka, bila tatizo kabisa. MONUSCO inasema hivi, ayo itaendelea kupigania population ya Congo. Sijui population yenyewe mnasema MONUSCO pamoja na Police Nationale ya Congo wanasema wataendelea kupigania population ya Congo mpaka energie ya mwisho. Ya pili, Police Nationale leo inaonesha maonesheo ya gesi gani banaweza jipigania na ku neutraliser groupe d'armée yote yenye iko Mkongo.
Polisi ile polisi na décider nayo ni information nayo ya mzuri yenye ku saa hii muvile ya Goma tuliongelea ku situation ya incendie ilikuwa pale ku Stade de Volcan.
Police Nationale ndio.
Batu wanajua Goma bien, banajua ku Stade de Volcan ni Mubirire.
Alors bilan yenye ko officiel shatoka inaonyesha ke kulikuwa 3 morts na nyumba za mingi zililungula ile mabutiki pale ku stade, mulikuwa 3 morts zimekufa.
Ndi
Ndio information yenye iko sai niko officiel mu moins de 48 heures tunapoteza batu pale Birere muzile mabutiki zilikuwa pale, na ni tunaombea tu Mungu akamate ile maam za bale batu na ziweke pema peponi.
batu tatu. Ona basoda benye banatayarishiwa kuya Sud Kivu. Donc ni kusema gouvernement congolais inatayarisha waskari wa defense ambao kabisa wanatayarishiwa kuya ku Sud Kivu ili kwamba waje kupigana huko Sud Kivu. Lakini batu yuko wanajiuliza bale benye balimalizaka formation na bakakuya bameishia wapi? Hapa ni question no réponse, na kabisa hapa inakuwa ni nguvu sana kukujibia juu hatuko gouvernement, mais tuko tunawaza ni kitu gani kinaweza kuwa ndani ya gouvernement. Tunaona watu wengi sana wanaendelea kujiunga kwenye chaîne yetu ya WhatsApp. Hii ni chaîne yetu ya WhatsApp inakuwa na 14 followers. Na hapa kabisa tunasema asante sana. Na wale wote benye biko huko na huko wanatarajia kuona mambo mazuri ndani ya chaîne yetu kabisa, tutaanza kwa tunawapatia mambo mazuri kwenye channel yetu ya Holly Official pamoja na Kivu Holly Kivu TV. Hapa ni sisi wamoja kabisa tunakuwa pale
Bon, tutabatilia lien ya kuingia mu lien yetu ya WhatsApp.
channel
Ni chaîne yetu ya WhatsApp ya information na groupe nayo tutaitia nayo juu mupate ma information kwa kila saa na kila wakati ili musirate.
na groupe vyote biko ndani. Donc hapa ni information sur information. Ukuwe na WhatsApp usikuwe na WhatsApp, utapata information mzuri sana, si ni vile?
Ndio, ni ndo njia yote tuko natafuta njia yote iwezekanayo ili mupate information ya kweli.
Njia yote batu bapate information ya kweli. Juu kuko mashene zingine zishakuwa hapa nje za kuambia batu information za mbaya.
Ndio ma information kwanza sana sana ma groupe za badui ziendelea kupana ma information ya kusema ki bana avance, bana avance, bana avance, alors que sur terrain kuko kweli yengine.
Tunabaambia bandugu yetu bapendwa, mufanye subscribe, mufanye follower kushene yetu, na app itakuwa mzuri sana mkipartage hii video mahali pote benye banatusikia ku Holly Official na benye banatusikia ku Kivu Holly Kivu TV, wote watusikie vizuri kabisa ya kwamba tunataka nyote mponde subscribe, mwingie mugrupe, na hapa itakuwa mzuri sana kabisa.
Ndio.
Na mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Sijue page internationale tunaenda tusikie.
Tunaendelea ku page internationale yetu ya siku ya leo. Ni question yenye tulikuwa na pose ba nani, ba famille yetu, ba subscribe yetu, ba abonné yetu, ba amoureux ba information. Est-ce que ba pays étrangers, donc États-Unis na Union européenne, abiko natumikisha ile maaccord za paix, est-ce que abatuutilize juu ba exploiter minerais zetu juu batupatie amani?
Ndiyo, nayo inawezekana parce que Donald Trump alisemaka nipe pesa nikupe amani.
Parce que tuko naangalia wakati nchi iko agressée, souvent njo banaletaka madeal juu barétablir amani mu mazone. Hapa dernièrement tulisigné accord exploitation ya minerai na États-Unis juu batusécuriser. Alors question yenye ilikuwa lancée kuba amoureux ba information ba chaîne yetu na batupatie maoni yabo, eske ma pays métropole, eske ile ma puissance makubwa makubwa mudunia abaprofite sana na situation yetu ya mavita juu batu exploite? Parce que tunaona mu niveau za Sahel, ni ouest ya Afrique, kule kuma Nigeria, ma Niger, ma Chad, ni fasi kwenye kuko mavita ya mingi. Ile ma pays ma métropole zinatuma ba armée au basécuriser population en échange ya ma exploitation minière. Tukiangalia Mukongo, tusha signé accord, tulisigné tena accord, tulisinyaka accord na Russie, tukasigné accord na Nations Unies, Tuangalie mu niveau ya Maghreb, Algerie, France balisinyaka ma accord juu ya exploitation. Angalia Nigeria na ma Burkina Faso balisinye ma accord juu ya mapetroli iko kule. Alors unakia angalia échange abo banakupatia amani, we bana exploiter byako.
Ndiyo.
Eske ma puissance mondiale, eske i niveau za vita zetu, eske abiko na en profiter sana? Eske haiko abo njo biko na favoriser mavita huku juu bapate ile ma accord? Ni question na réponse zenu muzitutilie ku commentaire, juu tuangalie gisi tutafafanua ku ile dossier yenye inaendelea.
Vyote vinawezekana sababu banakwambia nipe franga nikupe amani. Donc hii ni neno ambayo Donald Trump alisema, aseme nipe franga nikupe amani. Na hapa kabisa mtu akikwambia nipe franga nikupe amani, manake no amani, no franga, no amani. Donc ni kusema atafanya nguvu yote akubuskile tu. Sasa ni mzuri basi babi kamate metupate amani yetu.
Bon, pana tu ni sote yenye tutaangalia na commentaire za ba abonnés wetu na ba amoureux ba information. Tulipenda tubaambie tena kufatana na information internationale ni vita inaendelea mu Sudan. Sudan inaaccuser Emirats Arabes Unis kufavoriser na kusoutenir ba mercenaires colombiens be banakia déstabiliser situation sécuritaire yenye iko mu Sudan. Na page sportif tunaendelea, ni information ya mzuri sana yenye Confederation Africaine de Football CAF inakamata juu ya maklub zenye zitaparticiper kuma tour préliminaire za qualification mu CAF. Tunawalaga na information zingine zitapita après, na Mungu aendelee kuwalinda.
Ni mimi Kolomboka, asante sana.